Yesu wangu, nina haja na wewe, Mwana wa Daudi, Mwana wa Daudi, Yesu wangu, naomba unirehemu. Yule Bartimayo, mwana wa Timayo, alikuwa kipofu toka kuzaliwa kwake. Siku zake zote aliketi njiani akiombaomba kwa watu wapitao. Aliposikia Yesu Mnazareti.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, na leo tupo Jumapili ya 30 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi wa 52. Yahusu Yesu kumponya kipofu anayeitwa Bartimayo. Basi wakafika Yeriko, naye Yesu alipokuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba masikini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti, "Yesu mwana wa Daudi, nihurumie." Watu wengi walimkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi, nihurumie." Yesu alisimama akasema, "Mwiteni." Basi wakamwita huyo kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, simama, anakuita." Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Huyo kipofu akamwambia, "Mwalimu, naomba nipate kuona." Yesu akamwambia, "Nenda, imani yako imekuponya." Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ya wiki hii au ya Jumapili hii tunaalikwa kuangalia, kutazama upofu wetu. Kuna nyakati fulani katika maisha tunakuwa vipofu. Uponyaji wa kipofu Bartimayo unatufundisha sisi ambao tunaishi katika maisha yetu haya ya kila siku kutambua ni wapi tu vipofu na tunahitaji huruma ya Yesu Kristo anayepita, anayekuja ili tuweze kumwambia shida zetu. Sijui kama imeshawahi kutokea katika maisha yenu ya kila siku kuona kwamba rafiki yako au mtu wako karibu anakuambia fungua macho, ona, uone hapa ukweli ni huu. Au unakuta na watu wanakudanganya, fanya hiki na hiki, nikamwambia mwenzangu fungua macho, unadanganyika. Kuna misemo kama hii mara nyingi inajitokeza katika maisha yetu ya kila siku, hasa kwa wale watu ambao wanatupenda, wale watu ambao kweli wanatutakia mema, mara nyingi wanatualika tufungue macho. Wazazi huwa wanaambia pia watoto, mwanangu uwe macho, mwanangu fungua macho, kwa uendako uwe macho, sio kila ukionacho ni chema, sio kila ukionacho kinang'aa basi ujue ni dhahabu na mambo kama hayo. Kuna wengi basi ambao hawasikii ushauri huu, hawasikii maneno haya ambayo wanaambiwa labda na marafiki zao na kadhalika, wanakuwa vipofu. Wanakuwa vipofu katika namna gani? Yesu Kristo hapa alimponya huyu kipofu, sio kwamba alikuwa kipofu wa kuzaliwa. Tukisoma katika lugha ya asilia ilipoandikwa hii Injili inasema naomba kuona tena, naomba nipate kuona tena. Maanake alikuwa anaona, baadaye akapoteza uwezo wa kuona, na sasa anaomba Mungu au anamuomba Yesu Kristo ampe tena uwezo wa kuona. Sisi katika maisha yetu ya kila siku ni kweli pia maisha yetu yanaweza yakawa sio mazuri kila wakati. Labda kuna kipindi yalikuwa ni mazuri, kipindi kwa tunaona vizuri, na kaja kipindi kingine tukawa vipofu kabisa, tukapoteza mwelekeo, tukaanza kufuata yasiyomfaa Mungu na yale ambayo hayatufai sisi hata kwa ustawi wetu binafsi. Na tunapojiona tumepotea njia, huwa tunaenda kwa nani? Wengi wanakimbilia kupiga bao, wengi wanakimbilia kwa waganga na kadhalika, wanasahau mganga wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye leo anakuambia njoo, muite, muhitaji, mwendee, ruka anapokuita ili aweze kukuponya. Acheni kwenda kwa waganga, acheni kwenda kupiga ramli, acheni. Unapoona mambo yako hayaendi, utambue kuna sehemu ulikosea ukawa kipofu. Kuna sehemu ulikuwa kipofu, sasa unahitajika ufungue macho yako. Na ili kufungua macho yako inabidi ukutane na mtu ambaye basi ana uwezo wa kufungua macho yako. Naye si mwingine ni Yesu Kristo. Anapatikana wapi?
Kwa majirani zetu, kwa watu waliotuzunguka, wale tulioko nao, kuna mmoja wao atakuwa ni mwakilishi wa Yesu Kristo, atatusaidia sisi kufungua macho yetu na kuona yale tunapaswa kuyaona, tukuona nuru. Kati yetu sidhani kama tushaikuwa vipofu, tuna uwezo bado wa kuona, lakini ujaribu kufikiria mtu ambaye ni kipofu, haoni rangi, haoni mwanga, yani kwake maisha yake yote ni giza na kadhalika. Sasa hiyo ongeza katika maisha yetu ya kila siku tunapokuwa katika mahangaiko, mateso, shida, magonjwa, chuki, magomvi na kadhalika, tunakuwa kama vipofu, tupo gizani, hatuwezi kuona mambo yaliyo mema. Kwa tunaona ubaya tu, tunalia, labda kulalamika, na kutakia maovu wale wengine, kutaka kulipiza kisasi na kadhalika. Hatuoni mambo kama inavyopaswa kuona. Na hapo tunahitaji kweli neema ya Mungu. Tunahitaji Yesu Kristo atuponye. Huyu kipofu alikuwa ni maskini, ni ombaomba. Anaanza kuomba kwamba asaidiwe katika shida yake. Lakini nini walichokifanya wale wengine, watu wengine wakawa wanamwambia nyamaza, wakawa wanamziba mdomo asiongee, asipige kelele. Haya yanatokea pia katika maisha yetu. Wakati fulani tunataka kuondoka kwenye upofu wetu, tunataka tuondoke kwenye mabaya yanayotusumbua. Tunaposhirikisha wale wengine waliotuzunguka, marafiki zetu, watu wengine wa karibu na kadhalika, sio wote ni waaminifu. Wako wengine ambao wanatukatisha tamaa. Wanakuambia acha, tulia, usifanye hivi. Akijua kabisa ukifanya vile ndio utakuwa ndio umetoka. Kuna watu ambao wanatuzibia milango ya mafanikio, ukijua kwamba wakituonyesha mlango ni huu, tutatoka kwa watu, alafu wenyewe watakuwa bado wanabaki labda kwenye shida zao walizonazo. Kuna watu ambao wana ubinafsi na wivu, hawataki kufanikiwe, kwa hiyo watakufungia milango ya wewe kuweza kuona mwanga. Yesu anataka kukuonyesha mwanga, lakini wako waliokuzunguka wanakukatisha tamaa. Wale ambao unaenda kuomba ushauri unakuta ni marafiki sio ambao sio kweli, wanakuambia achana na mambo, yatapita, yataisha tu, ukionyesha, lakini hakupi njia mbadala, hakupi tuseme uwezo wa kuona kwa namna nyingine ili uweze kutokana na shida uliokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu anakualika wewe uwe pia makini unapo wale watu unaoishi nao, unaowashirikisha mambo yako, wanaweza wakawa ni kipingamizi kwako kuona mwanga, wakawa ni kipingamizi kwako kuondokana na shida uliokuwa nayo, kipingamizi kwako ya kuyashinda magumu ulionayo. Wanaweza kawa ni wale wanaotaka uendelee kwenye hizo shida tu ili wenyewe waendelee tu kuinuka. Kwa hiyo uwe makini. Hawa watu walikuwa wanamkataza huyu Bartimayo asipige au asipayuke ili kuweza kuponywa na Yesu Kristo. Kwa sio kila mtu ni wa kuamini, hata mitume, hata wafuasi wa Yesu Kristo wanaweza wakawa ni kipingamizi kwako, wakakunyima wewe kupata hiyo fursa ya uponyaji, fursa kuona maisha mapya, fursa ya kuanza upya. Pale tulipokosea, sasa tunapokuwa tumeponywa tunapata fursa ya kuanza upya. Kwa hiyo jifunze katika maisha ndugu yangu, kuna hayo mambo mawili, kuna kushindwa, kuna kuanguka kabisa na kuna kuingia kwenye giza kabisa ukawa huoni tena mwanga, huoni utatokaje pale, huoni utafanikiwa vipi katika maisha. Yesu Kristo anakuambia usiwe na wasiwasi, ukimwendea yeye atakuwezesha kuona tena na utaanza upya, utaanza ukurasa mpya. Inakupasa tu uwe jasiri, upayuke, upige makelele kwamba jamani, naomba mniponye, jamani naomba mnisaidie nitoke kwenye hili giza. Na Yesu Kristo atakusikiliza. Wapo kwa watu waliokuzunguka na kadhalika, watakuwa wasikusikiliza. Atatokea mmoja ambaye ni Msamaria aliyetumwa na Mungu, atakusikiliza na kukupa njia ya kutokana na shida ambazo zinakukumba, kuponya kutoka kwenye upofu wako. So kitu kingine ambacho napaswa kujiuliza ndugu zangu wa Kristo, huyu kipofu alikuwa ni ombaomba, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anahitaji mahitaji mengine ya kimwili na kadhalika. Yesu alipokuwa anamwambia unataka nikufanyie nini? Angekuwa mwingine angeambia nataka unipe pesa, au nataka unipe hiki, au nataka unipe kile, vitu ambavyo vya kupita. Watu tunapokuwa tunaona tuna shida katika maisha yetu ya kila siku, mara nyingi tunaomba vitu ambavyo havitusaidii, vitu ambavyo vinaisha kesho, vitu ambavyo vya kupita. Huyu kipofu angeweza kuomba, naomba nyumba, naomba hiki, sina sehemu ya kulala, sina maji safi na salama, sina umeme, sina hiki. Angeweza kuomba hivyo vitu ambavyo vya kupita, no, lakini aliomba kitu cha muhimu, nionyeshe mwanga. Alafu nikishaona mwanga, njia ndio hii, vinginevyo nitavifikia mwenyewe. Nikishaanza kuona njia tu, nitapambana, lazima nifikie hivyo vingine ambavyo sina. Kwa hiyo aliomba kitu cha maana, naomba kuona tena. Wewe katika maisha yako ya kila siku, inaweza kuwa pia una shida nyingi na unakutana na mtu anakuambia unataka nikufanyeje, unataka nikusaidieje. Mara nyingi labda tunachagua watusaidie kitu ambacho pia pengine sio kizuri sana, kitu ambacho sio msaada unaodumu, ni msaada ambao ni wa leo na kesho unaanza tena kutafuta mwingine.
Tunasahau kuomba kile ambacho kweli kitatufungulia milango mipya, kile ambacho kitafungulia mlango mpya wa maisha, kile kitakufanya ufanikiwe. Na hiyo maana hiyo Yesu Kristo anatufundisha kuomba mwanga, kuomba njia, ili basi ukishaona mwanga ndio huu, ukishaona kuwa na uwezo wa kuona, unaweza kupambana na kupata vingine ambavyo huna. Kwa kujaribu kuomba kitu chenye thamani, kitu ambacho kweli kinakufanya ubadili maisha yako. Huyu kipofu Bartimayo kwa kuponywa upofu wa kuweza kuona kumefanya aweze kuanza maisha mapya katika nuru. Na kuanza maisha mapya katika nuru ni kikubwa kuliko nyumba, kuliko pesa, kuliko nini. Kwa hiyo tuombe uwezo huu wa kuweza kuona mwanga ili tuweze kuanza upya maisha yetu tukiwa katika misingi mizuri ya kuweza kufanikiwa. Tusiwe kama Injili tulisikia majuzi juzi na watoto wa Zebedayo wakiomba, naomba nikae mkono wako wa kuume na au ndugu yangu akae mkono wako wa kushoto, kuomba ukuu, kuwa binafsi, kuomba vitu vya kujitajirisha na kadhalika. No, tuombe mambo ya msingi ambayo kweli yatayabadili maisha yetu, ambayo kweli yatatufanya tuwe viumbe wapya, yatabadilisha maisha yetu ya kila siku na kutufanya tuwe wapya katika Kristo. Hilo ndo tunapaswa kujifunza katika Injili ya leo. Kwanza kabisa kutambua kwamba hata sisi wakati mwingine ni vipofu na tunahitaji uponyaji wa Yesu Kristo. Tunapokuwa tunahitaji uponyaji wa Yesu Kristo, maana tunahitaji uwezo wa kuona mwanga tena katika maisha yetu, ili pale tulipokosea, pale tulipoanguka, pale tulipofanya vibaya, tuweze kuanza upya na kufanya inavyopaswa. La pili ni kutambua pia kwamba katika kutafuta kwetu, katika kuhangaika kwetu huku, tutakutana watu, sio wote watatakia mema. Kuna ambao watatuambia tunyamaze, kuna ambao watatuambia funga mdomo, kuna ambao watakwambia tulia, usihangaike na kadhalika. Atakwambia usihangaikie mabadiliko yako, usihangaikie mafanikio yako na kadhalika. Uwe makini pia utakutana na watu kama hao, ni jambo la kawaida unapokutana nao usilalamike. Lakini la kubwa zaidi ni ile la ujasiri, no? La ujasiri wa kusema mimi kweli sasa nataka hiki, na nakipigania mpaka mwisho. Kwamba kile kitu ambacho kweli ni cha muhimu, kile ambacho kitatuwezesha kweli kubadili maisha yetu, kile ambacho ni cha kudumu, sio kile ambacho cha kupita. Tuache tabia ya kuomba pesa, tabia ya kuomba si, tuombe kitu ambacho kweli itakuwa ni mwanga katika maisha yetu, itabadili maisha yetu, itakupa uwezo mpya wa kufikiri, uwezo mpya wa kuona mambo kwa upana zaidi na kuweza labda kutafuta masuluhisho ya yale yanayotusumbua. Tafute huo, usitafute tayari vitu ambavyo tayari vimeshafanyika ambavyo havitadumu. Havitadumu. Mambo matatu: jipe moyo, simama, anakuita. Nawe ndugu yangu katika Kristo, nakwambia leo hii mwana wa Daudi yuko tayari kukuponya, lakini unapaswa kujipa moyo, usimame, anakuita, maana umfuate. Usipokuwa na hayo matatu inakuwa ni vigumu. Ni kama vile ya kusema kwamba ukitaka kitu kwa Mungu sharti uombe utapewa, no? Ukisipoomba hawezi kukupa, lakini sharti uombe. Kama Bartimayo apiga kelele kuomba, na ambapo sasa ukiomba ukiona upewi inabidi utafute, maana yake itabidi uinuke uanze kutafuta, usimame utembee uanze kutafuta, na pia kusikiza hiyo sauti ya ndani, anakuita, anakuita. Maana Yesu Kristo anakuita utoke kwenye hizo shida zako, kwenye hali yako ngumu ya maisha na kadhalika, uweze kumjongea, uweze kumjongea. Na unapomjongea basi anakuponya, anakupa fursa hiyo ya kwanza upya katika maisha yako kila siku. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi nihurumie. Hiyo inatakiwa ni sala yetu ya kila siku, hasa pale tunapogundua kwamba tupo gizani na tunahitaji kuona mwanga, tunahitaji kuona njia, ili basi maisha yetu yaanze kwanza, yaweze kuwa mapya, tuweze kufanikiwa, yaweze kuwa na mantiki, yaweze kuwa na maana, yaweze kuwa na mashiko. Mungu awabariki sana, nawatakia Jumapili njema na wiki njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba.